Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kukiwa kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nzuri ya Jumanne hii hapa ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2017. Nikukaribishe tena kabisa mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kipya kabisa na kizuri kabisa hichi hapa cha Damka na Magazeti. Magazeti leo mpenzi mtazamaji nayo mengi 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 sana, na moja kwa moja kabisa bila kupoteza muda nikianza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia Lowassa atua Nairobi kwa Lissu, asema ni wakati mgumu. JPM aeleza sababu za kukaimisha ujaji mkuu. TAKUKURU ya wahoji mawaziri na vigogo sakata la Almas. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe wenyewe wanakuambia Magufuli awaonya viongozi wa staafu. Mzazi mtekaji watoto alitabiri kifo chake. Umeona bwana. Lowassa atua Nairobi aeleza hali ya Lissu. Wabunge kupimwa VVU bungeni. Hilo ni gazeti la nini? Gazeti la Nipashe. Moja kwa moja kabisa tukija kwenye gazeti la Uhuru wanakuambia kwamba sita nyonga. JPM amwapisha jaji mkuu na kusema sita nyonga. Naona bwana huyu ni JPM John Pombe Magufuli. Huu tumesema kwamba tumechoka Mange, au sio bwana? Tumechoka Mange, DCI huyo. Unaona bwana, wakesha bandarini wakilinda mbolea. Hilo ni gazeti la Uhuru, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Moja kwa moja twende kabisa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia Lowassa afunguka kuhusu Lissu. Maskofu Katoliki walaani. Wataka waliohusika wakamatwe. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima wanakuambia pia JPM apiga dongo baya wa staff. Naona bwana, hilo ni Tanzania Daima. Moja kwa moja tunakwenda kwenye gazeti jingine la Jamhuri. Jamhuri wenyewe wanakuambia wabaya wa Lissu waanza kutajwa. Dhana tatu za kupigwa risasi. Naona ng'oo ya Uingereza ya mjaribu Magufuli. Naona bwana, ile ng'oo ya Uingereza ya mjaribu Magufuli. Hili ni gazeti la Jamhuri. Moja kwa moja kabisa tuende kwenye gazeti la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia taasisi ya moyo da kimbilio jipya EAC. Vyuo vikuu EAC kuna kuwa na viwango, unaona viwango sawa vya ada. Unaona bwana, JPM amtwisha jaji mkuu vita dhidi ya rushwa. Hilo ni gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Na moja kwa moja niende kwenye upande wa magazeti labda ya michezo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Naanza na Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Yanga ya mponza Mkude na Tshabalala. Unaona bwana, hilo ni Mwanaspoti. Na Mwanaspoti tena upande wa pili wanakuambia hatari. Hatari, Lukeku aambiwa bado sana burudani. Unaona bwana, aambiwa bado sana. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Tuje kwenye gazeti la Bingwa upande wa michezo hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, inasema kwamba kocha akiri, unaona, ajibu ni mgodi wa dhahabu unaotembea. Unaona bwana, na Okwi aanza nyodo Simba. Unaona bwana, hilo ni gazeti la Bingwa katika upande wa michezo. Gazeti la Jamhuri upande wa michezo wenyewe wanakuambia TFF yakosolewa kumbukumbu za wachezaji. TFF yakosolewa kumbukumbu za wachezaji. Hilo ni gazeti la Jamhuri upande wa michezo. Na Tanzania Daima upande wa michezo wenyewe wanakuambia Yanga, TFF mnaujua uwanja wa Sabasaba? Yani Yanga wanauliza TFF mnaujua uwanja wa Sabasaba? Umeona bwana, hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Sehemu nyingine wanakuambia dili la Mbemla Sweden limetiki. Unaona bwana, Man U Baka Chelsea Bayern viwanjani UCL. Hilo ni Tanzania Daima. Na Tazama wenyewe wanakuambia Haji Manara anapotoka. Naona bwana, hilo ni Tazama. Katika gazeti jingine hapa la upande wa michezo la Uhuru wanakuambia Kichuya Boko kupangua kikosi Simba. Unaona bwana, hiyo ni gazeti la Uhuru katika upande wake michezo. Nipashe wenyewe wanakuambia Omogi ashikilia namba Simba. Unaona bwana, Omogi ashikilia namba Simba usiku wa bingwa Ulaya. Hilo ni Nipashe katika upande wake michezo.
Yes, hayo ndo magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya Jumanne nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2017. Kikubwa tu mpenzi mtazamaji, usikose na endelea kusubscribe hapo neno Mkatavi TV ili uwe wa kwanza kila siku napodropisha magazeti haya, wewe uwe unayapata faster kabisa na kiurahisi zaidi. Pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Instagram, tufollow pale Mkatavi TV. Kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, au sio bwana? Hapo kwenye YouTube kama Mkatavi TV, subscribe ile neno jekundu ili uwe wa kwanza kabisa kufuatilia na kupata matukio yote ambayo tulikuwa tunadropisha hapa katika ukurasa wetu hapa mzuri kabisa wa Mkatavi TV. Baada ya kuandalia magazeti haya hapa ni mimi Emmanuel Titus na kutakia asubuhi njema mpenzi mtazamaji popote pale ulipo.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.